Swali jingine linasema mwanamke yupo arabuni, mwanamme yupo Tanzania. Je, mwanamme anaweza kuoa?Na mke atatarajia kurudi Tanzania muda wa mwaka 1 ndo wakutane mke na mume. Je, hiyo ndoa inasihi ikiwa mumeridhiana? Kusudia maana mmeridhiana, ndiyo inakuwa hakuna mushkila yote. Anaoa atakiwa atakaa miaka 5, 6 hata 10, hiari yake mwenyewe, lakini akimuoa akishakuwa mke wake tayari. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo akienda mwenyewe baadaye kule, basi hakuna mushkila, mwaka mmoja anakwenda, hakuna mushkila wote. Cha njia ya kuoa tunapenda kutoa tanbihi hapa, si kwamba watu waoane, kuna watu wanaoana kwa njia ya simu wanafikiri kwamba ni maanake mwanamume kwa mfano yuko Arabuni, alafu anamuoa mtu kwa njia ya simu, muozeshaji yuko Marekani, anaozeshana, haikubaliki eh? Maulama watuambia hivyo, haikubaliki. Lazima hudhuri awe pale, kwa sababu ile ni akdi, ni mkataba, lazima mtu kupatikana hudhuri, yani awe yupo, si kwamba iwe katika anga. Kwa hivyo kuoa huko awe anaoa mwenyewe, kama mfano yule, kama ulivyoeleza wewe, yule mwanamme ambaye kwamba yuko Tanzania, mawalii wa mke wako huko wenyewe wakamuozesha, au popote alipo ametoa idhini akaozeshwa, au kama yuko mbalimbali yeye mwenyewe kuna mtu akamuolea kwa niaba. Mfano mwanamme kwa Tanzania na kuna mwana, na ile akdi inafanyika Omani, kuna mtu hapa Omani akaoa kwa niaba yake yule mume, pia hivyo nafaa vile vile. Lakini si kama mtu awe kwa simu, mwozeshaji yuko Tanzania, yeye yuko hapa katika simu, nimekuozesha, nimekubali. Hakuna hicho kitu, haikubaliki eh? Hiyo haikubaliki. Kwa hivyo hilo mlijue vile vile. Halafu masala ya mawali, masala ya mawali watu wanachezea sana yani. Masala ya mawali ni kitu dharura, lazima walii atoe ruhusa yake, atoe idhini yake. Ikiwa walii hakupati, mwanamke hana walii, sheria lazima zikamilike kwa Mwenyezi Mungu. Atoe idhini kadhi au mtawala wa nchi Muislamu. Si lazima yule Muislamu mwenyewe awe anafuata Uislamu. Kama unavyojua sasa hivi hamna tuna watawala hao wenye kufuata Uislamu, lakini ni Muislamu, itikadi yake ni Muislamu, basi inatosha kutoa idhini yeye mwenyewe. Iko mwanamke hana wali yoyote, pengine kazaliwa nje ya ndoa au kazaliwa katika ndoa halali, lakini watu wake wote wamekufa, upande baba hana. Tumefahamiana, yote hayo yazingatiwe, maana mtu asitakajitia katika mashaka akasema nimeoa mke. Kuna wengine anaenda kuoa mke kwa idhini ya kaka zake wa mama mmoja. Hakuna kitu hicho. Mama mtoto kaka kwa mama hatoi idhini. Tumefahamia, lazima awe kaka kwa baba. Kwa hivyo hayo pia myazingatie, msije mkachezea ndoa zenu ikawa ndoa baadaye mtu akasema nimeoa, kumbe anakaa tu ni mwanamke. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.